Dodoma, makao makuu ya nchi. Kabla kwenda kukomboa kitovu cha nchi, tulikwenda kwanza kitovu cha eneo husika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Zika, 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 Zika. Haleluya.
Lakini inamaanisha zika.
Sio tunafanya tu zika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa zika lazima mtafute kitovu cha kwake kipo wapi kwanza. Haleluya. Mkifaulu kukipata kitovu, mnakwenda kuvunja maagano hapo. Mkimaliza hapo, mnawafuata wale wakuu, kitovu cha nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Kenya nilianza kuiombea 2007 kipindi cha uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni miaka mingi naiombeaga Kenya. Haleluya. Nilikuwa sijawahi kujua kama nitafika, lakini neema Mungu imenileta. Na nashukuru hili somo nimekuwa tangu juzi. Kwa leo hata askofu alipokuwa akizungumza, yaani nilisema amepita kule kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumekuja kwa kazi maalum, na kazi yenyewe ndio hii. Mungu anasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina lake, yeye yupo katikati yao. Hiki tunaposema kwamba tutaanza, tutafanya, wewe unajua gharama kubwa watu ambao wametumia mpaka kufika hapa. Hadi leo tutaanza sasa hivi. Biblia inasema basi nahodha akamwendea Yona akamwambia, una nini wewe ulalaye? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee, tusiangamie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia anamwambia Ezekieli 37 mstari kuanzia 13. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu. Makaburi ya nani? Yetu. Nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Ninyi ni watu wa Mungu. Biblia inasema ikiwa watu wangu wanaitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuniomba, nitasikia kutoka juu mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Maana kwa kupitia wewe nchi inakwenda kuponywa, nami imeponywa. Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye atasimama kwa ajili ya taifa, ambaye atasimama kwa ajili ya wengine. Haleluya.
Yes.
Tasoma
Mm.
Isaya 26 mstari nitaanzia 19. Haleluya. Haleluya. Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Ani watu wa Mungu wataishi, maiti za kwetu zitafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Watumishi wengi kama askofu alivyosema, watumishi wengi wanaanza kwa moto lakini wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu mtu akijizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuibariki maiti, lakini nakwambia siku zote wewe, Mungu anakukumbusha katika Efeso 5:14, amka wewe usinziaye, fufuka katika wafu na Kristo atakuangazia. Maana yake jukumu la kwanza ni la kwako wewe kuamka.
Yes.
Nimebakiwa dakika moja, tusimame kwa miguu yetu.
Mm.
Imekuwa dakika 3, kwa hiyo nina uhuru wa kuitumia. Haleluya. Simama kwa miguu yako, nyosha mkono wako mmoja juu. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, kujua au kwa kutokujua.